Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu hii ya Nahwu, التعليقات الأولية للبادئين في دراسة الآجرومية, ambayo imeandikwa na Sheikh Abu Abdullah Ahmad ibn Thabit Al-Wasabi wafaqahu Allah. Tuko katika mlango babu maarifati alamati al-i'rab, baada ya kushakuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu hii ya Nahwu, التعليقات الأولية للبادئين في دراسة الآجرومية, ambayo imeandikwa na Sheikh Abu Abdullah Ahmad ibn Thabit Al-Wasabi wafaqahu Allah. Tuko katika mlango babu maarifati alamati al-i'rab, baada ya kushakuisoma nasbu na alama zake tano na kufanya murajaa, tunaingia katika kipengele kingine ambayo anasema walil khafdhi thalathu alamat, na khafdhu na kusudia jar, walil jarri ay khafdhu ni jarri. Hii jarri ina thalathu alamat, alama tatu. Khafdhi au jarri, yani kwa lugha ya kwanza sasa katika nahwu tunasema ni ile kasra, lakini ni zaidi ya kasra, ndio maana akasema na alama tatu. Alama ya kwanza alkasratu ni kasra, waliya na ya, lakini asli ni kasra, kisha ya walfathatu na fatha. Hizi mbili ya na fatha zinakuwa ni niaba, zinakuwa niaba ya kasra kama atakavyoelezea. Namba moja chini anasema ai yustadallu ala khafdi alkalimati, kunatolewa dalili juu ya kutiwa kasra neno, kutiwa khafdhu yani jar, biwujudi alamatin, kwa kupatikana alama min alamati thalath, miongoni mwa alama tatu. Wa hiya nazo alkasratu, ya kwanza ni kasra. Wa hiya alaslu, hiyo kasra ndo asli ya mlango huu, ndio baba wa mlango huu. Kisha ya pili alya ni ya, ya tatu ni alfathatu ni fatha. Wa huma, na mbili hizo yani ya na fatha, naibatani, zinakuwa zinakaa niaba badali, niaba anhu anha, niaba nani? Ya kasra. Naibatani zinakuwa niaba anha, ay anil kasrati, zinakuwa niaba ya kasra. Kama nyingine ambazo tumepita katika nini, jarri kuna niaba zake, nasbu kuna niaba zake, kadhalika katika khafd kuna niaba zake ambazo ni ya na nini na fatha. Tukiingia moja baada ya nyingine, tunaanza na kasra. Fa amma alkasratu, amma kasra fatakunu alamatan lilkhafdi, inakuwa alama ya khafdi ya jarri.
Fi thalathati mawadhi', katika sehemu tatu. Ya kwanza, sehemu ya kwanza, fil ismi almufradi, katika jina moja almunsarifi ambalo linasarifika. Jina ambalo linasarifika ni kila jina ambalo linakubali nini? Tanwini. Basi jina likikubali tanwini ni maana yake linasarifika. Zaidun, Muhammadun, Aliyun na nyinginezo. Kwa ina maana hii kasra inakuwa ni alama ya jarri au khafdhi katika jina moja. Na al-ismu al-mufrad ni ile jina ambalo si muthanna, si uwili, maana yake ni masjidun mfano, sio masjidani wala sio jamu, sio maana yake si jamu, ni jina la mufrad. Akisema si jamu anakusudia sio jamu muannath salim wala jamu mudhakkar salim. Nambari mbili chini anasema huwa alladhi, jina hilo moja ambalo alama yake ni kasra ni jina lile ambalo yakbalu sarfa, linakubali kusarifika. Wa huwa tanwin, na hiyo sarf kukubali kwake ni tanwini. Kaqaulika, ni kama kauli yako mfano unaposema sallamtu ala Zaidi, nimemsalimia nani? Zaidi. Angalia Zaidi, hiyo ndio tunaitaka sisi. Wa nadhartu ila wardatin, nimemtizama nani? Warda. Fakullu min Zaidin wa wardatin, warda inaweza kuwa ni lile ua, warda inaweza kuwa ni mtu pia. Kila Zaidi na warda ismun mufradun, ni jina moja, makhfudun ay majrurun, lililotiwa kasra. Kwa sababu gani? Lidukhuli harfi alkhafdhi alayhi, kwa sababu kwa ajili ya kuingia herufi ya kasra, hurufi alkhafdhi aljarri alayhi, juu yake. Ndio irabu hizo natia wa alamatu khafdhihi ay wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake au khafdhi yake alkasratu, na kasra aldhahiratu iliyodhihiri ala akhiri, mwisho wake. Wahuma, na majina hayo mawili Zaidu na Warda, munsarifani, ni yenye kusarifika majina hayo mawili, bidalili wujudi tanwini, kwa dalili ya kupatikana tanwini, fi akhirihima, katika mwisho wa majina hayo mawili. Nani atatulia irabu refu? Sallamtu, irabu yake itakuwa ya ikhwa, barakallahu fikum. Sallamtu irabu yake itakuwa vipi? Sallam fi'lun madin mabni ala sukun. Naam, endelea. Mbona hujamalizia? Liittisalihi bitai almutaharrika au liittisalihi bidhamiri raf'in mutaharrik. Watta fa'il au watta dhamir muttasil mabni ala dhamm fi mahalli raf'i fa'il. Na hii taa wenyewe shafahamu, waweza kusema ni alfa'il basi, au pia irabu fupi nyingine ambazo ni sallamtu, sasa nini? Fi'lun wa fa'il, lakini sisi tuna refu. Ala itakuwa nini? Harfu jarri mabni ala sukun. Zaidi, Zaid ismun majrurun bi'ala wa alamati jarrihi alkasratu aldhahiratu ala akhirih, kama utia irabu bas. Hizi ndio irabu refu, na hiyo wanadhartu ila wardati, irabu yake ni kama hiyo. Umefahamu? Haya, na kasra inakuwa alama ya khafdhu wa jama taksir almunsarif, na jamu ambayo ni taksir, jamu ya kuvunjika vunjika, lakini almunsarifu yenye kusarifika. Shika hilo, hiyo jamu lazima yeye ni yenye kusarifika, na yenye kusarifika maana yake ni ile ile tu ambayo inakubali tanwini. Anasema nambari 3 chini, taqaddama, imetangulia taarifu almunsarif, yani taarifu definition, maana ya nini kitu kinachosarifika. Wa mithaluhu, na mfano wake, qauluka, ni kauli yako unaposema Ataftu ala rijalin masakina, nimeonelea huruma wanaume maskini. Wa marartu bizuhurin jamilatin, na nimepita kwa zuhuri. Zuhuri ni wale zahara, jamu ya zahara, manake ni watu wa kike hao. Nimewapitia hao zuhur, jamilati wazuri. Fakullu min rijalin wa zuhurin jam'u taksirin, hii ni jamu taksir makhfudun, ambayo amepata nini? Majruru kasra lidukhuli harfi alkhafd alayhi, kwa sababu ya kuingia herufi ya jarri juu yake. Wa alamatu khafdhihi alkasratu dhahiratu, na alama ya jari yake ni kasra iliyo dhahiri, ala akhirihi, mwisho wake. Kwa hiyo irabu yake ni kama nini? Kama alismu almufrad, hakuna tofauti yote. Wa huma munsarifani, na zote mbili ni zenye kusarifika, liwujudi tanwini, kwa kupatikana tanwini, fi akhirihima, mwisho wake, majina haya yote mawili. Kwa irabu yake kwa hiyo. Nani anatia irabu refu? Ataftu ala rijali masakin. Nani anatia irabu refu? Ataftu. عطف في الماضي مبني على السكون لاتصاله بالتاء المتحركة. Mbona hujamalizia wataa? Thani fa'il sawa, au kusema dhamiru muntasib mabni ala dhammi fi mahalli rafi fa'il. Haya, ala حرف جر مبني على السكون. رجال هي tunataka ismun majrurun bi'ala wa alamat jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih li'annahu jamu taksir. Waweza kuongezea masakina itakuwa nini? Chemsha bongo. Masakini itakuwa nini? Mafulu bihi kwa nini? Sema wewe mafulu bihi. Nimeonelea huruma wanaume maskini. Mafulu bihi vipi sasa? Itakuwa nini? Chemsha bongo. Tumesoma hiyo. Ngumu lakini chemsha bongo. Nini? Sio mafulu bihi lakini chemsha bongo. Nini? Nimeonelea huruma wanaume masikini. Kwa itakuwa ni sifa, ni naat. Ni naat ya rijal. Hii rijal ndio nini? Manuut mausufu kwa wanaume maskini. Hii maskini inakuja kumsifu nani? Kwa sifu hawa rijal. Kwa hiyo ni sifa, hiyo ni naat. Sawa? Kwa hiyo na irabu ya naat sifatun au naatun ni majrurun, inaifuata naat, kwa sababu naat hii sifa au naat inaifuata nini? Manuutun ala jarrihi, na nini yake? Mansubihi, ikiwa mansub au raf'ihi. Kwa hiyo irabu yake nayo itakuwa ni majrurun, wa alamat jarrihi itakuwa nini? Aliya. Kwa nini? Niyabatan, niyabatan ani kasra, niyabatan, niyaba nini? Ani alfathati, li'annahu muthanna, la li'annahu jam'u mudhakkari salim. Kwani jamu mudhakkari salim ikiwa katika hali ya jarri, hali ya jarri inajarishwa kwa nini? Au tujafika? Ndio tutafika, lakini kweli itakuwa ni niyabatan anil kasrati li'annahu jamu mudhakkari salim. Sawa? Na alama yake nini? Ni ya anil kasrati. Wan nunu iwadu an tanwini fi ismi al-mufrad. Kisha marartu bizuhurin jamilat. Nani atatia irabu? Mwingine ajaribu nani? Naam, irabu yake kama hiyo irabu yake. Haya, kisha akasema chini waqayyada al-isma al-mufrada, na ameiwekea qaid, manake ameiwekea kidhibiti hili jina moja, wa jamaa taksiri, na amewekea kidhibiti manake amefunga, Yuqayyada ni ile kukifunga, amefunga amekidhibiti hili jina moja na jamu taksir bil munsarif, lazima ziwe ni zenye kusarifika. Kwa nini? Liyakhruja ghairu almunsarif minhuma, ili litoke jina ambalo silo lenye kusarifika katika majina haya, kwa sababu liko jina moja ambalo si munsarif. Mfano Umaru, mfano jingine Hamzatu, Aisha na wengine. Kadhalika iko jamu taksiri ambayo si munsarif, mfano masajid, masani, khabaith, mawadhi. Hizi ni jamu taksiri lakini ghairu munsarif. Ndio maana akaweka jina moja lenye kusarifika. Anasema fa innahu yujarru bil fathati, kwa sababu jina ambalo halisarifiki linajarishwa kwa nini? Kwa fatha. Nahwu, mfano marartu bi Ahmada, nimepita kwa nani? Ahmad. Sallamtu ala Ahmada, husemi Ahmadi, makosa. Marartu bimasajida, ona masajida, wala usemi marartu bimasajidi, makosa. Umeelewa? Kama sayati, kama itakavyokuja, atakuja kuelezea huko mbele. Imeeleweka? Ya mwisho, wa jam'i almuannath as-salim, na jamu muannath salim inakuwa ni alama yake ya khafdhu ya jarri inakuwa ni nini? Kasra. Hii rahisi kwa sababu inaonekana sio? Mfano sallamtu ala muslimatin, inaonekana haina shida, rahisi hii. Anasema nambari 4, mithaluhu qawluka, mfano kauli yako unaposema marartu bifatayatin, nimepita kwa vijana wa kike muaddabatin, wenye adabu. Hii fatayati ni jamu muannathi, jamu muannathin salimun, ni jamu ya kike iliyosalimika. Makhfudhun ay majruru, imepata kasra. Kwa sababu gani? Lidukhuli harfi alkhafdhi alayhi, kwa sababu ya kuingia harufi ya nini? Herufi ya kasra juu yake. Wa alamatu khafdhihi, na alama ya kasra yake au jarri yake, alkasratu ni kasra aldhahiratu iliyodhihiri, ala akhirih, mwisho wake. Rahisi, haina shida, na hiyo ndio irabu yake. Marartu wa fi'l na fa'il bifatayatin, ba harfu jarri mabni ala kasri, fatayatin ismu majrurun biba wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu ala akhirih. Muaddabatin nini? Nini hiyo? Ni naati, sifa. Kwa inakuwa nao irabu yake ni kama hiyo majrur. Kwa hapo ndio mwisho wa irabu hizo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tujitahidini sana kufanya muraja na kuhifadhi i'rab na kuelewa. Wafakumullah, Allahu yaftah alaykum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.